Inakuwaje mfuatiliaji wa SNS? Karibu tena katika kipindi cha Core 254, kipindi ambacho nakisha na kufahamisha habari za burudani ambazo zimetrend hapa Kenya. Na story kubwa ambayo utakuwa unaanza nayo ni story ya Bamboo. Bamboo ni msanii ambaye ni wa hapa Kenya, msanii ambaye alikuwa na rap sana muda fulani hapo awali, lakini tukaona amechukua kimya fulani na tukaja kuona baadaye mwisho mwisho wa mwaka jana kwamba Bamboo ameweza kuokoka na ameacha kuimba miziki ya secular. Na mwisho wa siku tukafahamu pia kwamba Bamboo amekuwa mchungaji, ni mtu ambaye sasa hivi anaelekeza kanisa vitu kama vile. Na mwisho wa siku basi mwaka huu tumeweza kuona Bamboo ameweza kufunga pingu za maisha na dada fulani ambaye anatokea sehemu za Uganda, ajiona kama jina Erika. Ni harusi ambayo imeweza kufanyika katika kanisa fulani hapa Ruiru, Kenya, na ni harusi ambayo tulikuwa na master wote ambao walialikwa. Ni harusi ambayo ilifanywa low-key na imeweza kuwa nzuri, imeweza kufanyika poa, na sasa tunamwambia Bamboo hongera sana kwa step ambayo ameichukua. Kando na story hiyo imetrend, ni story nyingine ya HopeKid. HopeKid tunafahamu kama wiki kadhaa zilizopita waliweza kuwa na saga kubwa sana hapa Kenya ambayo ilikuwa inasemekana kwamba HopeKid waliweza kutoka kimapenzi wakiwa na msanii mwenzake wa gospel DK kwenye beat na dada fulani wa miaka 20, na ikasemekana mwisho wa siku ulimwambukiza yule dada ugonjwa wa herpes. Ni issue ambayo ilileta mseto hisia katika mtandao wa kijamii. Tukaona HopeKid na DK kwenye beat walipotea katika mtandao wa kijamii. Ila hivi majuzi tumeona HopeKid ameweza kurudi katika mtandao wa kijamii na tumeona HopeKid ameweza kupost kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, akaandika happy birthday to me, thank you God for another year. Na tukaona watu walikuwa na comment pale, wengine walikuwa wanamtakia heri njema ya kuzaliwa, lakini wengine walikuwa wanasema kwamba bado hatujasahau lile swala ambalo wewe ulifanya la kumwambukiza yule dada herpes na jinsi mlivyokuwa mnafanya tendo la ndoa mkiwa wawili na dada mmoja, nyinyi kama wasanii wa Injili. Ni issue ambayo imetrend kwa sana na HopeKid hajaonekana akichukulia ile swala very serious, ameonekana akifocus na vitu vingine. Pia tukaona akizungumzia mtu kama Ringtone akisema kwamba Ringtone huwa anapata wapi haya maudako ambayo anawaanika wasanii wenzake wa gospel. Ni story ambayo inazidi kutrend na nitakuwa nazidi kuifuatilia kiundani kufahamisha. Ila hivi majuzi nimeweza kuwa na interview fulani na Papa Obongo ambaye ni manager wa David Wonder na Rebecca Soki ambaye alikuwa anafanya katika kampuni ya Bahati EMB Records ambayo ni lebo ambayo ilikuwa ya gospel hapa Kenya. Na tukaona kwamba Papa Obongo amesema makubwa ambayo watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu. Ukiangalia Papa Obongo amesema kwamba Bahati alikuwa anawanyanyasa wasanii wake wa EMB. David Wonder alikuwa anapokea hela zozote. Rebecca Soki alikasirishwa na kile kitendo cha yeye kusampoliwa beat ya Marekani au kule Uingereza kufanyiwa afanye nyimbo ya gospel. Ni kitu ambacho kilimsababisha yeye kuingia katika lebo EMB kutoa nyimbo moja na kuwahi kuachia kibao kingine tena. Na mkano na kama ulivyosikiza Papa Obongo amezungumza hayo. Story nyingine ya mwisho ambayo imetrend ni ya Akothee. Akothee aliweza kuwa na party fulani pale Mombasa ambayo alikuwa ameiandaa na iliweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, lakini Akothee alifanya kitu ambacho kiliwashangaza wengi. Akothee aliweza kuperform kwenye jukwaa na kuonekana kama madansa wake wamemshika mguu upande wa kushoto na upande wa kulia, na kuonekana kwamba amefungua mapaja na sehemu zake za siri kwa zinafaa zionekane. Ni tendo ambalo limekashifiwa sana na Kenya Film Corporation KFCB ambayo inasimamiwa na Ezekiel Mutua, amesema kwamba ile tendo ambalo Akothee amelifanya si zuri, na akasema kwamba hilo tendo ni cheap and immoral. Na pia tumeona kama Women Rep wa Nairobi pia amelizungumzia hilo swala na watu wengi wamezungumzia swala vibaya akisema kwamba Akothee anachokifanya si sawa. Pia tumeona Ringtone amejitokeza na akazungumzia akasema kama Akothee anaamua kufanya tendo la uwazimu atakuwa anaharibia mawazimu kazi, sababu uwazimu pia ni kazi. Basi Akothee afocus na vile vitu ambavyo yeye anavihitaji kuvifanya kama kuburudisha watu kimuziki, lakini asiingie katika kazi ya uendazimu, sababu kazi ya uendazimu haimfai na atakuwa ananyang'anya wengine kazi. Ni story ambazo nimekuandalia leo. Nashukuru sana kwa muda huu ambao umenisikiliza. Kwenda kwa jina Ken Ralbs, tukutane tena wiki ijayo kwa mengi zaidi ambayo yametrend.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.